Yaani hii ni wala siku zote waambieni. Hii hamna hela. Hii mwezi kunywa pombe ya hivi. Pombe ya 500.
Baba mwenyewe 500 chingine 500.
Wewe
Sasa nafikiri mimi nikinywa hizi hii tu nusu ushakata ushamaliza. Sio mtu tuna ngapi hapa?
Sisi tushakunywa pombe nyingi sana mwanangu, alafu na sisi tuna hela vile vile.
Sasa tuna hela vile vile.
Hebu angalia.
wewe unafikiri kimoja hiki? Mimi hapa niko kwa muda mrefu. Napata vitu vyangu.
Unajua mingapi tunakunywa?
Sasa hii mimi hizi mimi napiga na dumu zima na silewi.
Wewe kidogo, wewe kunywa domzia.
Hauna hela lako ndogo.
Kwanza wanatuchanganya taarifa za habari hapa. Sisi tunagonga vyombo hapa, wewe unasema hicho kimoja na utuletee masaa ajabu.
Wewe unaongea nini? Wanachanganya.
Na mwenye kata nusu tu tayari ushalewa.
Kwanza sio lala cha maana mazungumza. Oya, mazabibu.
Be.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Mimi hapa hawa wanachanganya. Hawana hela, wanaongea sana. Mimi acha niende zangu.
Sasa mimi hela yangu.
Wanachanganya. Sasa mazabibu, mimi sasa kunywa bure hapa.
Bado. Bado.
Wanachanganya. Bado lini tena?
Hela yangu hujanilipa.
Ah. Kumbe swala la hela tu.
Ndiyo.
Wewe halina shida.
Wewe umekuja hapa umelewa unatangaza una hela.
Kwani wewe mazabibu, mimi sasa kunywa hapa mimi bure.
Ndiyo, sasa hujanywa bure lakini leo nataka hela yangu.
Mimi kila siku natoaga hela.
Mpe lake mama huyo anasomesha huyo babu.
Nipe hela yangu.
Ulia mimi hela.
Yaani ndio ninavyokataaga hivi. Naambiaga unaanza kwanza kutoa hela ndio
Watoto wanasoma kupitia biashara, mpe lake.
Mimi hela.
unakunywa. Wewe unafika tu unakunywa hela hujatoa. Toa hela.
Ah. Au kanilipia huyu.
Wewe kakupia nani babu?
Tangaza una hela wewe mwenyewe umenunulia watu hapo kibao, mipombe kibao ile.
Oye, no, no sweat. Sikiza, mimi naenda nyumbani.
Toa hela yangu.
Ah, wanachanganya.
Nakuchanganya nini? Wewe leo ukuja na hela, wewe leo ukuja na hela wewe.
Wewe umekuja umetokota hapa.
Ah, mimi hela nimekuja nayo tu.
Iko wapi sasa?
Sasa wanachanganya.
Kama ana hela huyo baba amevua mvue shati.
Yeye leo
Ah.
leo anavua viatu. Aende peku peku.
Mvue viatu wewe.
Vaa viatu atembee peku.
Ah, hii naye bado kunitetea mimi mnamsaidia huyu.
Mimi
Mimi ndio mfanya
Wewe umekuja
una hela.
biashara hao ndio wateja wangu.
umetukandia tukutetee nani wakati
Na umeona.
Sikiza.
umetukandia hapa. Mpe lake mama, wakati mpe lake hapo.
No sweat. Ah, hata kunichanganya. Sikiza. Au sio? Mimi na tugombane mazabibu.
Kwa nini toa hela?
Hela ipo.
Haya toa.
Changanya. Sikiza, mimi naenda nyumbani. Na kuchukulia hela yako.
Weka viatu.
Vua viatu nenda kwako.
Vua viatu uondoke.
Sasa hiyo mazabibu jua kama hili wakatembeza peku peku.
Sasa wewe umekunywa chupa 5 hapa peke yako. Leo mimi ninauza na mimi nipate angalau watoto wangu wakale. Leo unaniambia uende nyumbani. Na umetangaza una miela hapa mpaka wenzio umewanunulia michupa hii.
Wanachanganya.
Kumbe yote ya mkopo.
Sasa ah, yule kaumu si mangapi? Wewe ndio umechukua. Wewe karibu karibu hapa.
Kwanza hii weka hapa, hii haijaisha, weka hapa. Ajisachi.
Hapa hamna hapa maisha. Hamna hela. No sweat. Acha niende.
Toa hela.
Wewe mazabibu.
Acha hela.
Wewe kama unijui.
Nakujua sana lakini leo umewanunulia watu miela kibao, chupa zangu zote hizo hazijalipwa. Wewe ndio umetangaza hapa una miela. Sasa miela yangu utaipataje? Uende nyumbani urudi wewe na ushalewa kama hivi.
Mimi narudi.
Kaa chini kwanza. Vua hivi viatu.
Mazabibu.
Vua.
Ha!
Hani.
Wewe mazabibu.
Wewe
Yaani wewe shilingi 1500 unachukua viatu vyangu hapa 25,000.
ndogo, ndogo, ndogo. Ndogo. Sasa utaenda nyumbani utarudi. Lakini kama tena mtu ataenda kukuuliza viatu hivi vina hela.
Ah! Wanachanganya.
Na nenda.
No sweat. Ila tutaonana mazabibu. Hamna shida. Yaani leo nirudi hapa.
Utarudi hapa.
Naenda kunywa kwa mavinibu. Kwa mimi nakunywa hata bure.
Thubutu. Basi na mimi hivi nauza napata hela yangu.
Wewe una roho mbaya. Wewe unasema huyu wewe
Hata mimi nitanunua, mimi nitanunua.
Utavinunua.
Hata mimi nitanunua, hela ipo.
una roho mbaya.
Nenda, nenda, nenda.
Wewe thubutu wako ununue viatu.
Nenda.
Wewe
Hela hivyo unanunua viatu sasa hivi.
wewe kama mtu anunue viatu vyangu.
Hela hii hapa.
Na mimi hapa pombe kwako sijui tena.
Unaviuza hivi.
Nenda kwa mavinibu.
Thubutu. Kama hujanilipa hela yangu mimi nauza hivi.
Huyu ana roho mbaya. Wewe sikujua nani kama roho mbaya? Sana mimi.
Nenda, nenda huko viatu mimi nishachukua, achana na si hapa.
Wanachanganya. Achana mimi.
Mimi nitanunua viatu hivi.
Mimi viatu vyangu nikuchukua.
Ndio, nenda.
Lakini kuhusu pombe kwa mavinibu.
Hivi viatu nanunua mimi viatu hivi vikuti huko.
Ndio, unakuja kulipa viatu na unalipa hela.
Wewe una maobana, sisi tunanunua viatu wewe.
Alafu wewe tutaonana, haina shida. Wewe utakuja kwa mavinibu.
Tutaonana wapi wewe? Sisi tunaonana na wewe tunashinda kuonana na wewe,
Wewe utarukaruka lakini kwa mavinibu
Nenda wewe, viatu
unajua
utakuja.
mimi nauza viatu vya
tuchanganya.
Wewe nenda huko babu, tuache na starehe zetu wewe.
Sawa mimi. Sawa mimi.
Umevulia huyo.
Kafulia.
Oa, bi mkubwa, Unajua kuna kipengele, unajua unazingua bi mkubwa, nikuelekeze tu yani.
Niambie mwanangu. Nazingua nini tena mwanangu?
Sasa mazingira ya sister kule waelewe au mwanao anateseka afu yani umekaa kinyonge tu anachukulia poa, yani mimi inaniuma mimi kama mimi yani, afu wewe mwenyewe unachukulia poa tu yani.
Sasa mwenzio kule sikaolewa, unafikiri kama wewe mvaa suruali hapa?
Sasa hata kama kaolewa ndio inakuwaje? Yaani mtu anateseka kisa kaolewa.
Wewe unaweza ukaumia kama ninavyoumia mimi mamake. Unajua maana ya ndoa wewe? Kazi kwenda kuvuta mibange na wauni wenzio tu. Usokaa nyumbani mtoto wa kike ukapika. Tena naomba unyamaze.
Mambo ya kupika, mambo ya mashoga.
Tena naomba unyamaze. Unajua unaongea na nani pumbavu wewe?
Sio naongea na nani, wewe bi mkubwa wangu, unaelewa ile. Afu sasa kisista wangu kule unajua anateseka.
Wabalia ni aje hapo?
Oya oya oya, vipi hapo wenyewe?
Fresh kabisa. Wa bi mkubwa, heshima yako bwana.
Kama unaona mali shika ya kwako. Hujatosheka leo umemwona yuko nyumbani, si ndio?
Oya, tuingie mtaani pale waelewe ile.
Wa tuingie mitaa mwanangu.
Pumbavu wewe, ndio ulivyofundishwa hivyo. Na leo akija babako nitamwambia, wewe naomba huko uondoke. Mwache hapa hapa mwanangu. Mpuzi, nilikwambia ufanye kazi gani wewe? Ah baba.
Bi mkubwa, masuala ya kupika ya kike hayo.
Baba, fanya safari.
Wasikia sera? Wasikia mwanangu? Mishale mwanangu, naona bi mkubwa wako leo tantalila kibao mwanangu, tasomana mwanangu.
Da, tarumbeta ile.
Somana au sio? Fresh mwanangu.
Fresh tu.
Sababu yako ndo kama mamako kakufundisha hivyo, wewe mshenzi wewe, endelee hivyo hivyo. Na wewe naomba ukanitafutie mboga ukapike.
Bi mkubwa, masuala ya kupika ya mashoga, masuala ya kupika ya kike hayo.
Mashoga unawajua wewe, mimi nakujua wewe mtoto wa kike, nimekuzaa mtoto wa kike. Naomba ukanitafutie mboga ukanipikie huko.
Da,
Nakutaka unyanyue mbaliga zako uondoke.
bi mkubwa bwana unazingua masuala ya kupika ya mademu hayo.
Ndio nishamaliza.
Ah.
Naomba unyanyuke.
Mambo mademu hayo. Ah.
Yaani shoga yangu ndo kama nilivyokuambia, yaani mimi nateseka katika hii ndoa, yaani naamulia tu mimi manyanyaso, kipigo, hela ya kula sipewi, yaani naamulia manyanyaso tu shoga yangu, yaani sina cha kusema.
Pole sana shoga yangu, ila leo unapitia mateso hayo yote, lakini bado upo tu, unapigwa, haupewi kula, haupewi nini wala, lakini bado umeng'ang'ania tu kwenye hiyo ndoa.
Sasa shoga yangu nitafanyaje? Na kama unavyonijua mimi sina mambo ya kuhangaika hangaika, unajua mume wangu ndo kwanza, huyu ndo mume wangu, sina cha kuhangaika hangaika, lakini yaani nitafanya, nitaenda wapi au nitafanyaje unavyofikiria wewe ndugu yangu?
Pole shoga yangu, yaani unapitia mazito hasa, yaani hayo yote unayopitia, lakini bado unavumilia tu, umekaa umeng'ang'ania hiyo ndoa. Kwa nini ufanye uamuzi wa kuondoka?
Yaani kuhusu uamuzi wa kuondoka nishafanya. Nimetoka hapa nimeenda nyumbani kwa mama, nimechambulia kule, mama kaniambia nirudi nivumilie na ndoa yangu. Ndio sina cha kufanya, ndio hivi nimerudi navumilia manyanyaso. Yaani sina cha kusema.
Oh, kama unitaki nipe mie, wewe utaki nipe mie. Ah, kama unitaki nipe mie. Oh, nipe mie. Wanchanganya. Yaani hizi nyimbo kipindi kile mtu unatulia, no stress, unatulia unacheza. Unitaki nipe mie. Oh, nipe mie. Oh, wananoga hiyo.
Shoga yangu, kwa heri.
Lakini sasa hivi utasikia mtu anakaa eti anaimba, oh, moyo wangu, moyo wangu. Sasa wewe nani asiyekuwa na moyo mpaka ulilie wewe moyo wako? Wanchanganya. Ha? Wewe mkangu, sasa maana mimi mumeo unarudi ulipokei, umekaa tu na mtumbo mtumbo wako, wanchanganya.
Sasa nikupokee nini?
Wanchanganya. Wewe ulipokea nini? Ndio maana huu mzigo wewe uone au dharau.
Mimi si unajua mipombe yako mimi siipendi.
Alafu sasa leo hii Mwafuma live, nataka uniambie yule kisha ntoba anaotoka hapa ni nani? Maana yule moja kwa moja ndo anakupa wewe ujeuri. Sasa sikiliza, mimi wewe nataka nikuonyeshe wewe una ujeuri wewe, nataka nikuonyeshe, nataka ujue mimi kule China nimeenda kuongea Kichina au nimeenda kujifunza karate. Nataka kuchanganya mapigo yote ya Jet Li na ya Bruce Lee yote.
Anachanganya. Tulia sasa nikuonyeshe. Mbao. Sasa wewe. Tulia hapo. Tulia hapo.
Na naondoka.
Tena una bahati wewe. Ile teke nikalolivizana kupiga usoni kama Van Damme vile. Pumbavu. Sasa sikiliza. Yaani wewe ukae humo ndani, ole wako utoke hapo uone. Na kuulia humo humo. Shenzi wewe. Yaani mimi hapa narudi mumeo, washinda kunipokea. Mbavu. Paki humo humo. Na kama uko hapo kufai, naenda kwenu. Nichanganye. Ole wako narudi hapo nikukute hapo uone. Changanya. Mimi sichanganyikiwa muda mwingi, muda mwingi sichanganyikiwa. Wewe nani unichanganye? Na ukitaka umeshindwa, nenda kwenu, no sweats. Tabaki msela tu wenyewe. Mimi kupika najua utasumbua nini mimi. Changanya.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Oya mwanangu, kama vile nilivyokuelekeza, sijui umeelewa mazingira kule kwa sisteri wangu. Yaani nikiongea hivyo sijui unanielewa. Yaani ipo hivi, yule sisteri wangu anateseka sana pale mtaani kwake ile. Afu yule shemeji unajua simuelewi. Kwa hiyo yani nataka ile tukamteke, tumpe adhabu.
Oa, tukamteke shemeji yako. Namna bi mkubwa wako anavyozingua. Juzi tu nimepita kukupa hai mwanetu, tukatoa maneno, kapiga tarumbeta kibao mwanetu. Ah, hiyo ngumu mwanangu, huo msala.
Oya sikiliza, mi yule sister wangu, sijui unaelewa. Kwa hiyo leo na kesho kutwa yani kaja kupata madhara sister yangu, mimi ndo nitaumia kuhusiana na yule shemeji, sijui mama potelea kote ile. Kwa hiyo mimi nachotaka ni tukamteke yule shemu yule. Tumpe adhabu, sio kumuua, yani tumkande mradi apate kujifunza, ajue watu wanaishije.
Usiwe kesi. We mwanangu sana. Kwenye hili lazima nikusaidie. Mimi niko na wewe kwenye hili. Oa, hakuna lolote litakalotokea. Oa, kwa hiyo tukishamkamata nini kumpiga tunamaliza, au sio?
Fresh. Sio kumaliza mchezo, yani sitaki kumuua. Sijui unanielewa, nataka tumfunze tu, yani tumpe adabu tu. Sio kumuua. Nataka tukamteke, tumkande ile, tumkande mbali apate kujifunza kwamba watu wanaishi vipi.
Sema nini mwanangu? Zingatia maokoto, usije ukazingua mwanangu.
Hiyo haipingwi. Oya haipingwi hiyo.
Ah, barida mwanangu.
Fresh au vipi? Sio unakuja kuniangusha, bali mimi nishakutegemea.
Barida kabisa. Oa, sio kinyonge, sio oa, mimi ndo Bucheka mwanangu, sinaga kazi ndogo.
Oya.
Oa, hata ungeniruhusu tumalize kabisa mwanangu. Mimi tunaua kabisa, tunafuta ushahidi mwanangu.
Sio
Hilo limeisha.
nakuamini. Nakuaminia. Oya mwanangu nakuaminia, sio kuja kunifelisha.
Oa, kausha limeisha mwanetu.
Fresh bana. Basi ngoja niingie mtaani hapo.
Unyama mwanangu.
Vipi mwanangu, sikujua.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limetetereka figa chungu kimena.
Nyamaza mwanangu. Nyamaza sikujua. Nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sikujua, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sikujua. Sikujua. Nyamaza mwanangu. Utasubira sawa, sikujua. Nyamaza. Nyamaza kwanza mwanangu. Uniambie, nyamaza. Kilichotokea huko kwa huyo Chapombe, maana nimemchoka huyo Chapombe. Nyamaza.
Mama, nimechoka. Mwanaume kila siku mimi kula kirudi nyumbani kunipiga. Kwa hiyo mimi nimeamua kuondoka.
Najua mwanangu, sikujua umechoka. Ila mwanangu, si unakumbuka baba yako alikuwa ananifanyia mimi?
Unakumbuka? Lakini ushawahi kuniona mimi nimeondoka hapa? Japo babako ananitesa, ananinyanyasa, ushawahi kuniona nimetoka hapa?
Hapana.
Sasa na wewe mwanangu unatakiwa uvumilie. Una mtoto na hali kama hiyo mwanangu. Unatakiwa ufanyeje? Uvumilie. Mimi nikipita huko mtaani kote, mkoa cha pombe yule, unafikia mimi napenda?
Lakini mama, mimi kule mimi nateseka.
Najua unateseka. Nilikwambia sikujua mwanamme yule sio mwanamme. Mama mimi ndio yule namtaka. Unaona sasa hivi mimi na wewe anauteseka nani?
Mimi
Sasa nisikilize mwanangu. Usili kwanza ulivyoondoka huko cha pombe umemwaga.
nimetoka.
Sasa mwanangu, kama umetoroka, nisikilize mimi nikufundishe kama mamako, sawa? Atakuwa urudi nyumbani, sawa? Hiyo sio haki kwa mwanamke aliolewa kuondoka bila nani, ruhusa nani? Ya mumeo. Utakurudi wapi? Kwako. Mtoto yuko shule na hali yako kama hiyo. Natakiwa tu niingie ndani nikupe nini? Kiasi cha fedha kidogo, uende ukamnunulie mtoto chakula upike. Ufanyeje? Hali sawa mwanangu. Sio kama sikupendi mwanangu, nakupenda sana, lakini sikujua wewe ndio ulioyataka hayo.
Sawa mama.
Mdogo wako anapoyanga huko. Wewe mambo ndo kama haya. Mnaniweka kwenye wakati gani wenyewe watoto? Au mnataka kuniua mimi?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nielewe mwanangu, sawa?
Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana, wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana.
Hela hiyo kampikie mtoto chakula hali ya shibe, sawa mwanangu? Sawa mwanangu, sio kama nakufukuza. Hela hiyo.
Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula mbivu malipo kwa Mola.
Mamtu, mimi nimekuita hapa na vipengele vinanisumbua.
Pengine gani tena?
Yaani, pale napoishi nadaiwa kodi, yani imekuwa mtiti inaniumiza sana kichwa.
Kama kiasi gani?
Inagharimu 100,000.
Kwa hiyo kwenye nikikupatia 100,000 utafanya mambo yako ambayo unahitaji nayo, na hiyo kodi pia unaweza ukailipa.
Kwa masuala ya kodi ndio itakuwa inatosha, ila kwa mambo mengine bado. Ila kama utakuwa na nyingine ya ziada ya kuniongezea mimi nitashukuru.
Basi mimi nitaifanyia kazi, nitakufanyia.
Asante sana. Yaani ndio maana mimi nakukubali. Nakupenda.
Haina shida.
Oa oa, vipi hapo?
Wa mzuka.
Oa wewe vipi hapo?
Poa, shikamoo kaka.
Nasikia kama kaka mtoka. Magari anatembea kama mbwa katika center boy. Mshamba nini? Sema mboyo wewe.
Afu unajua mwanangu umeniharibia mwanangu, niko kwenye mazingira yangu afu unaleta mieyusho ujue.
Nimeharibu nini?
Hujaona ulichokifanya au unaleta mapepe mwanangu?
Oa, sikia nikwambie hiyo mboyo. Yule mimi familia yangu, yule mimi sister yangu. Na mwana yule mtoto mpaka nakuwa pale, mimi ndo sababu, mimi ndo baba zake, mimi ndo namfightia yule mtoto, mimi nauza roho huko mbali, si unajua. Nakuja hapa kwa sababu kumsomesha mdogo wangu afu namharibia maisha ujue. Oa wewe, usiapime baba.
Oa, mbona unaleta itikadi za kilembo mwanangu afu mimi sichekeshi afu wewe unajua wewe Zuchu ujue wewe.
Mimi sio job.
Yaani wewe na dada yako vile vile mwanangu unakuja kuniharibia vipengele vyangu, mimi niko na bembeleza mtoto na mweka line wewe unaleta mapepe mwanangu.
Oa, au sio? Yaani kwamba skopa ni unachukulia sukari yani au sio? Oa
Oa sikia mwanangu, mimi ndo Bucheka mwanangu, kama unijui umeatimba mwanangu. Oa sister wako akiwa maskani kwenu huko sio hapa.
wewe mshamba tu kwangu.
Oa akiwa na mimi kaa mbali. Oa.
Unapima.
Oa kazipime huko dadako. Kwanza wewe na dadako sawa tu, kwanza nakuona Zuchu mrembo una hata ndevu.
Mbona lingia ndevu? Sikia mbona nikwambie. Ndevu sio hicho kwa sababu gani? Ndevu manyoya tu kwangu hata kukuwa nayo, alafu isitoshe. Paka mwenyewe azaliwa na ndevu. Pia kambale wana ndevu, hajulikani bi mkubwa, hajulikani faza, hajulikani kaka, hajulikani mtoto. Oa wewe.
Awasikia dadako hapa ujue ndo anapata raha mwanangu, usilete itikadi za kizembe hizo. Huo ushamba huo mwanangu. Hiyo huo ushamba huo.
Oa. Sasa sikiza nikwambie. Siku zote kwenye maisha yako mboy, ukitaka kucheza, cheza na maji kwa sababu gani ujue? Maji unaweza ukanawa, ukaoga, ukapikia. Ila cheza na moto mboy, mimi nitakuunguza, mimi mtu mwingine, wewe mimi naitwa Sky, wewe eh. Wakina Kado, wakina Tidi, wakina nani wote mimi unanijua, mimi sitaki mabanga kibao, wewe mtu. Sema nini? Kwa sababu kwa timba. Utawala, mimi nitakutafuta mboy.
Fresh mwanangu, nikikukosa na panga ninayo sime mwanangu, mimi ndo mbaya.
Wewe mimi nakutafuta mboy. Oa. Oa kanyaga sasa kanyaga.
Oa. Oa, oe.
Oa.
Oa.
Oh mboi.
Oya nakufyeka we na dadako fresh.
Gudi. Hiyo nimeipenda mboi.
Oya dadako fresh.
Baridi, baridi.
Mwanangu Zabibu,
Be mama.
nina kitu nataka nikwambie mwanangu.
Niambie.
Kitu chenyewe kuna mchumba katokea anataka mke.
Katokea wapi mchumba?
Anatokea hapa hapa kwenye hizi biashara zangu.
Mama. Hivyo kweli mimi niweze na mtu anakuja kulewa pombe hapa, anakunywa hapa, anajikojolea, mimi ndo anioe. Yaani sikujua namuona kabisa anavolewa mume analewa mipombe huko, analala hapa hapa, anajikojolea hapa hapa. Leo mimi ndo niolewe naye.
Mwanangu, mume wote walevi hawafanani. Yule sikujua yeye hakujua mpaka akafika kuolewa na mwanamume huyo mlevi. Lakini huyo ninakukwambia mimi ninajua maisha yake, japo analewa. Kwani unafikiri walevi hawana hela? Wana hela mwanangu. Yasikujua usiyachukulie, yasikujua.
Sasa mama, kama mimi sitaki kuolewa na mnywaji pombe.
Ye hakujua.
Mimi mnywaji pombe sitaki anioe. Sitaki kabisa.
Sasa kama hutaki basi uniletee huyo unamtaka wewe, nimuone akuoe.
Huyo mchumba namtaka mimi sina, na huyo mtu ulomchagua wewe, huyo mlevi anaolewa pombe, mimi pia naye pia simtaki.
Kwa hiyo mwanangu utaka hivyo hivyo bila kuolewa.
Bora nikae bila kuolewa tu.
Mwanangu mimi nina shughuli, nataka nifanye shughuli kwako. Mwanangu wa kike wewe tu mmoja, sina mwingine. Nataka nifanye shughuli nilipo vitu vyangu na mie nilivyotoa kwa wenzangu.
Yaani kama mama unategemea kulipwa vitu vyako kwa sababu ya kwangu mimi. Aka tafuta tu mtu mwingine ulipo vitu vyako. Au tafuta njia yoyote na vitu vyako ulipo, lakini sio kwa sababu ya kwangu mimi.
Kwa hiyo mwanangu hutaki.
Ndio sio kuolewa na mnywaji pombe mama. Mimi mnywaji pombe sitaki. Kama wewe una maneno kuongea, mimi bora zangu niende zangu ndani nikalale nikajipumzishie zangu tu basi. Maana unaona ushaishiwa maneno wewe. Mimi naondoka zangu bwana.
Marahaba vipi?
Nzuri.
Mbona mbio?
Nimechoka jua kali.
Umechoka ndo urudi mbio?
Nimechoka kutangaza mazingira yenyewe, jua kali, naona nimekuja niwahi nyumbani. Kweli?
Sawa salama. Kwani umekutana na nini?
Hamna kitu. Jua. Vipi lakini?
Safi, sijui wewe. Masomo.
Mtoto wewe. Ana mtoto wewe utadharau ujue.
Sasa mimi nimefanyaje?
Unanivua nguo zako ujue mdogo wangu. Unaleta mapepe ujue mdogo wangu.
Lakini mbona mimi mnanichanganya eh? Yaani kila siku kelele hapa, kila siku kelele hapa kwangu. Kwani tatizo nini wewe na dada yako?
Mtoto analeta mapepe bi mkubwa, anazingua mtoto.
Anazingua kakufanyaje?
Huyu analeta mapepe bi mkubwa mtoto huyu, anayapima. Wewe unanipimia mimi mbele zako, ujue unanitia aibu mdogo wangu huko mtaani ujue.
Mapepe kafanyaje?
Anazingua huyu mwanao huyu.
Sasa anazingua kafanyaje? Huyu karudi shule ndio kwanza anafika hapa, kazingua nini?
Wewe nimekuta wapi?
Wewe umenikuta wapi?
Unajua mkubwa mwanao atadharau.
Yaani mapepe kafanyaje?
Mwanao anazingua ujue mwanao. Mapepe mwanao bi mkubwa ujue.
Kafanyaje?
Mimi natia aibu ujue mtaani nazailika kwa sababu yake mtoto ujue.
Kafanyaje?
Mimi naona aibu kukwambia bwana mkubwa bwana.
Unaona aibu nini? We muongo.
Kwanza mama mwanao muongo. Hajanikuta kokote. Kwanza najua unipendi ndiyo najua, kwani mimi sikujui unipendi. Na bado usinge kubata kaka kama wewe usingekuwepo hapa.
Ni mkubwa. Mimi natoka zangu mishemisha huko, natoka kufagamisa huko na madogo janja, si unajua zile. Nakuta mtoto mtaani kwa sababu ana mshamba na pango la mitomboa na anataka kidole anachukulia hizi, anachukulia sukari kama vile vitu, si unajua anafagilia mapenzi mdogo wangu, anazingua mtoto afu bado wanafunzi mkubwa mwenyewe unajua hizo mambo, kama bado anasoma.
Sio kweli. Sasa wewe muongo. Yaani kila siku wewe kuleta maneno ya uongo. Kila siku kuleta maneno. Huyu ana tabia hiyo hata siku hii moja. Ana tabia kusimama na vijitujitu ana huyu. Huyu mtoto anasoma.
Ni mkubwa, mimi naelewa kila kitu.
Sasa
Ila sasa wewe unataka kitu kimoja. Mimi nakuelekeza mazingira ya mtoto anazingua, anataka mapepe mtaani, anataka kuingia kwenye mapenzi, wewe unamtetea ni mkubwa.
ana tabia hiyo.
Ni mkubwa unajua anachukulia maovu unajua unataka.
Muongo wewe muongo. Huyu dada yako.
Namtetea sana mwanao mkubwa, namtetea sana mwanao.
Huyu dada yako. Haiwezekani wewe huyu kila unamfuatilia, kenda umfuatilie, kenda unamfuatilia. Kwani wewe huyu nani wako? Si dada yako huyu? Yaani kwa zao watoto kama mimi peke yangu nilokosea duniani. Mbona nyewe mpo hivi lakini wewe upo hivi? Huyu mbona mzee ana shida huyu?
Wewe mimi nakosea, si ndio?
Ndio, huyu ana shida, wewe unakosea.
Kumbe yeye anaitwa 32 ujue.
Sasa 62 hata 45.
Bali.
Ananitesa mpaka mie.
Ndio na nikata hii mdomo naona nikera ujue.
Anakukera nini wewe? Muongo wewe.
Oh, nitakuvutia. Oh, nitakuvutia ujue, nitakuharibu mdogo wangu bi mkubwa.
Ana hata shida huyu.
Bi mkubwa mimi nakuheshimu wewe, mimi nakuheshimu wewe ujue.
Ana shida. Unaniheshimu mimi nini wewe muongo? Hujamkuta na nani wala nani uko njiani. Ah, nenda huko. Nenda huko, ana chochote.
Sema sasa sikia bi mkubwa, mimi nakwambiaje?
Una chochote bwana?
Mimi naenda kujaribu. Kama yule mtoto nilimfuma naye ashakanyaga mtoto bucheta. Tena taarifa zangu zimfikie, mimi naitwa Skywalker, anatembea juu ya anga bi mkubwa.
Utajiona wenyewe huko, lakini utakao kupata utajua mwenyewe huko.
Bi mkubwa mimi sasa utaoa na babu unatembea yenyewe leo hakuna anapokwambia bi mkubwa, hapo mtoto anaenda dharau. Unamtetea mwanao bi mkubwa anapotea ujue utakuja kunikumbuka ujue one day.
Wewe unaenda kulianzisha ndio utapotea huko.
Ngoja.
Sio huyu.
Baridi, nimeipenda bi mkubwa hiyo gudi. Yaani imesound good bi mkubwa. Au sio?
Ndio.
Mimi nikajaribu.
Kaliharibu utajua mwenyewe.
Utawala. Utawala.
Utalala tu, nenda.
32 unatekelea bi mkubwa.
Ah, nenda.
Bi mkubwa yeye askari ya uovu 32 ujue.
Sana.
Gudi. Yaani bi mkubwa nimeipenda. Hiyo bi mkubwa hiyo imesound good.
Nenda sema wewe nenda. Lakini huo uongo.
Hiyo bi mkubwa good.
Ana tabia hiyo huyu.
Good na wewe. Yaani wewe nikikukuta siku nyingine na ule mshamba mwenzako na kuanzishia wewe hapa unapata mshamba mwenzako. Hapo ndio kumwambia mama yako vizuri.
Toka mtusi.
Au sio?
Ndio.
Mimi mdogo wangu hivi hapa. Hivi hapa. Nimeipenda hiyo mdogo wangu. Safi. Safi mdogo wangu. Good.
Ah, na wewe nenda ndani huko. Mimi basi nataka kuniua tu hapa na sukari yangu kitu gani?
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Mama sikujua.
Mwambie mume wangu. Mwambie mume.
Kofia yangu iko wapi ndani? Maana ametafuta sioni.
Kwa nilikuwa nakusanya nguo ndani na hiyo kofia nimeifua tu juu ya kamba. Basi umeanza, sio unataka kwenda wapi?
Nilikuwa naenda kwenye kahawa hapo.
Ah, njoo kae hapa na mazungumzo na wewe kidogo.
Basi tena ushaanza hiyo. Yaani ukiniona tu nataka kutoka ndo mazungumzo. Kipindi niko ndani mazungumzo hamna. Hebu ongea haraka haraka, nataka niwahi nikanywe kahawa.
Ah, usiniambie haraka haraka, hebu kaa basi kujua.
Ah, sema ushanitia sasa.
So usiniambie niseme. Niambie mke wangu ni jamani, mume wangu gani wewe?
Ushaanza.
Sasa una mahaba.
Haya, twende ongea, ongea sasa twende mama.
Basi kujua mume wangu. Hivi unajua jana sikujua alikuja, ila jana nilikuwa sijakwambia tu, nilikuwa chopumzika. Kaja hapa na mizigo yake analia analia. Kaja hapa nimembembeleza, akanihadisia, akatoroka kwa mumewe, kaja hapa na mizigo yake anataka abaki hapa hapa. Mimi nimempa hela, nimemwambia haya, nenda huko kwa mumewe.
Hivi mke wangu unajua umekosea sana. Hivi mtoto amekuja na matatizo. Kweli unamrudisha kule kule kwenye matatizo? Kwa nini basi hata angalau usingenisubiri mimi hapa tukakaa tukajadili?
Sasa mume wangu ulikuwa unatakaje? Unataka ukae na mke wa mtu alafu hajapewa talaka? Unaanzaje kukaa na mke wa mtu? Ndio ulivyoambiwa wewe ulipokuja kunioa mimi.
Hivi mke wangu, yule sio nyanya, yule ni mtoto unajua hiyo.
Najua.
Amekuja na matatizo na matatizo yenyewe ya kupigwa. Kwa nini usinisubiri mimi baba yake nikaja tukajua tunafanyaje? Tuwaite watoto bana. Kwa nini umempiga mwenzako? Tunaongea tunajua tunasuluhishaje. Lakini wewe umejichukulia maamuzi mkononi bana, yeye kwa sababu wewe ni mke wa mtu, rudi. Hivi mnakuwaje nyinyi?
Mimi nimemsikiliza matatizo yake yote, lakini sio sahihi kusema wewe unachukua mwanamke wa mtu kutoka kwa mumewe anakuja hapa umpokee, uingize mizigo ndani, umwambie abaki hapa bila kithibitisho hata kidogo. Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi basi kujua. Kama wewe unaweza wewe, lakini mimi aka nitoe kwenye hayo mambo.
Hapana. Narudia tena hapana. Yaani utakiwa umwache mtoto abaki hapa. Sawa? Mimi nirudi mumeo, tujue tunafanyaje. Yule mtoto akienda akiumia kule na kuwaje? Si atakulaumu wewe mama yake?
Kweli, lakini nimepata wazo mume wangu. Kwa sababu gani? Hivi kila siku anampiga tu, siku akija kufa Hasara kwa nani? Kwa yule cha pombe au kwetu sisi? Sasa hapa cha kufanya mume wangu, weka simu vocha, ukienda huko kwenye kahawa, ukirudi tumpigie mume wake, tuweke kikao.
Sasa hiyo ni sawa. Lakini mimi tabia sipendi ijirudie tena. Sawa, mtoto kama amekuja na matatizo, msikilize na matatizo gani? Subiri nirudi tuongee tujue tunafanyaje. Lakini wewe unakurupuka, unaamua kufanya mwenyewe unachotaka. Hiyo tabia siipendi.
Nisamee mume wangu, nimekosea. Ndiyo.
Haya, mimi ngoja niende sasa.
Sasa nenda huko kwenye kahawa, na ukichelewa leo sikufunguli mlango.
Ushaanza tena.
Ah, usiniambie nishaanza na wewe ndio wahi kurudi sababu nimepika kitu kizuri leo.
Haya. Wacha. Basi wapenda kunidanganya tena.
Haya. Haya mume wangu, baadaye.
Habari yako Asifu?
Safi kwema.
Kwema, vipi?
Ah, freshi.
Samahani kakangu.
Ila samani.
Yaani imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa. Nilikuwa nina ombi moja. Hivi kwanza wewe na Kipanji si mtu na rafiki yake?
Kipanji huyu Kipanji?
Eh.
Ndiyo ni rafiki yangu.
Sasa hivi humuoni maisha anayoishi na mke wake? Yaani mimi nilikuwa ninaomba ungekuwa ungeenda kujaribu kuongea naye ukamuelewesha, yani jinsi ya ulevi wake ambavyo anavolewa. Wewe mbona unalewa lakini hulewi kama anavolewa yeye?
Sasa dadangu, kwa kweli bwana, majuzi tu hapo nilikaa naye chini nikazungumza naye kuhusiana na masuala yake ya familia, lakini ni mgumu kuelewa kwa kweli, haelewi. Yaani nikimuelezea mambo ya familia ni mkali balaa. Yaani kwa kweli hapo nahisi kama nitashindwa kukusaidia kwa kweli.
Sawa, anakuwa mkali, anakuwa hivyo, lakini yule ni rafiki yako na mnakuwa wote pale urabuni mnalewa. Yaani ungekuwa unatumia hiyo nafasi ukakaa naye ukazungumza naye vizuri ili akuelewe. Maana yani anamnyanyasa sana mke wake, na nadhani unafahamu manyanyaso anayopitia yule mke.
Ndio. Ndio.
Anahangaika na jua kali kwenda kuuza mboga na hali yake ile ya ujauzito aliyokuwa nayo, lakini bado tu akirudi pesa anachukua mwanaume anaenda kunywea pombe.
Ndio.
Sasa yani mimi namuonea huruma sana shoga yangu.
Ndio, nafahamu na najua yote hayo, lakini Kipanji mgumu kuelewa, haelewi, ni mbishi. Yaani ukigusia mambo ya familia anakuwa kama akipanga, yani haeleweki. Nashindwa kukusaidia, nikusaidie vipi yani?
Basi ni hivyo, jitahidi, yani jitahidi kuzungumza na ili akuelewe.
Nitajaribu kuzungumza naye.
Basi sawa.
Basi haya.
Kwa heri.
Haya.
Ola ni enjoy maisha mafupi, niacheni nile ujana. Hani hani wachanganya. Yaani wewe ndo mpenzi wangu wa ukweli, wewe. Nakupenda wewe, utaka wewe milele daima, sina haja ya kukuacha. Hani hani anguo wangu unakobize kama ulioni yani. Haya ndio mafunzo ambayo umefunzwa kwenu, si ndio? Ona uko bize na kufagia. Sasa umeo nimerudi, ulipokei, ufanye nini? Ina maana hayo wewe ndio mafunzo uliofunzwa kwa kwenu au kitu gani? Maana siku zile naambiwa kabisa, oh, mkao mwache kwanza, kuna vita katumuelekeze. Ina maana umeelekezwa kumdharau mumeo, si ndio? No sense. Tuache hayo. Aya, niambie ushapika au ndio uko bize na kufagia?
Nipike nini? Umeacha hela ya kula humo ndani?
Wanchanganya. Yaani wewe mwanamke gani unashindwa kujiongeza eh? Unataka wanawake wote wanajiongeza, wanafanya mabiashara. Ina maana wewe hizo mboga mboga zako unazouza huko, ina maana hela upati au dharau tu?
Hela gani? Hela nimeweka pale juu ya meza, umechukua muda kunywa pombe yako huko.
Changanya. Nonsense. Wewe ushazoea kupigwa. Sasa leo wewe tutakwenda mwendo wa kijeshi. Haujapika na kupiga, haujafanya hivi na kupiga. Achanganya. Sasa chagua moja leo, nikupiga cha karibu au nikupiga hiki cha kishikaji? Changanya. Acha nikupiga cha kishikaji leo ili ujifunze. Babu. Wewe nani unanizuia mimi kutoa hukumu yangu?
Vipi kaka, mbona unampiga mwanamke hadharani?
Changanya. Huyu mimi sio mwanamke, huyu mimi ni mke wangu, nina haki zote juu ya mke wangu.
Na uoni hii hali yake? Kwa nini unamdhalilisha hadharani?
Mimi ninapotoa hukumu hakuna mtu akunipangia wala kunichagulia hapa nitoe hukumu yangu. Mimi popote napoamua kumwadhibu mke wangu, mimi namwadhibu tu. Changanya.
Nachokuomba uache hii tabia. Sio nzuri kwa kupiga wanawake hadharani. Na inaonekana tabia hii umeizoea sana. Sio kitu kizuri kumpiga mwanamke kwenye hali kama hii. Hivi unajua kuna tatizo kubwa anaweza likamkuta kutokana na hii hali yake. Unaweza ukapoteza kiumbe kilichokuwa tumboni pamoja na mama yake. Sijapenda tabia yako. Na ukiendelea hivi, hatua kali itachukuliwa dhidi yako.
Wewe ndio umeamua kuwaleta mabwana zako ili wakukombolezee kipindi mimi natoa hukumu yangu, si ndio? Nachanganya. Sasa sawa, leo wewe umepona, ila hii ndio itakuwa tabia yako kila siku. Haujapika na kupiga. Pumbavu. Angalia.
Mwanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu.
Changanya. Au nikurudie?
Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana.
Nakuja.
Odi. Wewe funga mlango vipi? Mbona ulivyoniona tu unakimbia unafunga mlango, shida ni?
Mamjengo za saizi kwanza.
Ha, ulipotaka kufunga huo mlango ungenisalimia saa ngapi? Kwa hiyo salamu yako ungenisalimia saa ngapi na mlango ulikuwa unataka kufunga? Salama.
Mamjengo, mambo hayajaenda sawa hizi siku, ndio maana unaona kimya. Lakini nakuahidi siku tatu haziwezi kupita, kila kitu kitakaa sawa.
Ungekuwa wewe ungeweza. Wewe ungekuwa ungeweza. Wewe umekuja nyumbani kwangu juzi umeniambia kwamba utakuja utaniletea mwenyewe. Nimeona kimya ndio maana nimeamua nije mimi mwenyewe, nije niifuate hela yangu. Sasa hivi tena nakuja hapo nataka kunigia tena maneno. Eh?
Ndio maana nikakwambia vitu havijakaa sawa mamjengo, hapa ni kwako, muda wote unajisikia kuja unakuja, lakini sasa kitu kimoja, mambo hayajaenda sawa. Si unajua vipengele vya kazi, vitu haviendi sawa, ndio maana unaona hivi, lakini nimekwambia siku tatu kila kitu kinakaa fresh.
Ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia? Mimi ndio swali langu najiuliza, ungeweza kuvumilia? Jamani, mbona tunafanyiana hivi? Eh? Tangu tarehe 10 mpaka hivi leo kodi yangu, ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia tangu tarehe 10 mpaka hivi leo? Jamani, kweli mbona nafanyiwa hivi?
Wewe usikonde mamjengo, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Siku hizo tatu hela yangu naitaka, sitaki tena maneno. Sio nije hapa tena nianze kupewa maneno. Sitaki mimi maneno kupewa. Nataka hela yangu. Oh, mimi naenda. Nimeshakupa siku hizo tatu ulizozisema mwenyewe. Sio nije hapo nige maneno.
Nataka unipe hela, sitaki maneno mimi.
Usiwaze, mimi nakukamilishia mamjengo.
Oh. Haya, mimi naenda.
Hivi mwanangu Sabi, yale maneno aliongea kaka yako siku ile kweli au mibangi bangi yake tu?
Maneno gani mama?
Yale aliyosema kakukuta na mwanaume njiani.
Kiukweli mama yangu, mambo aliyosema kaka yote ni ya kweli. Ni kweli alinikuta na mwanaume kweli mama. Ila sasa kama kaka jinsi anavyosema ni muuni, analalamika sijui anavuta bangi, sijui muuni, sijui vipi. Hapana mama.
Kwa hiyo yule kakuongopea sio muuni wala sio mvuta bangi. Kweli una uhakika?
Ni kweli mama sio muuni, ila kwa muonekano alivyo, yani ukimtizama unaweza kusema ni muuni, lakini kwa mimi ninavyomjua sio muuni, wala havuti hata hizo bangi zenyewe.
Ila mwanangu Sabi, gharama zote tulotupa unakuja kumpenda mvuta bangi? Mbona unatudhalilisha kwenye familia? Wewe huoni kama unadhalilisha familia?
Haiko hivyo mama. Alafu pia kusoma mama anasoma na napambana sana, nasoma kwa bidii kuja kufanikisha maisha yangu, ndoto zangu. Ila sasa mama, kusoma na moyo ni vitu vingine. Mimi moyo wangu umempenda yeye.
Umempenda wewe mvuta bangi.
Ndiyo mama.
Sasa kama umempenda, nakuomba umlete hapa. Yaani fanya chini juu umlete hapa nyumbani nionane naye.
Sawa, haina shida. Mimi nitaongea naye, nitamleta nyumbani mama umuone.
Mkwe wangu,
Mimi nakusikiliza, niko makini hapa.
nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Nimepata malalamiko kwa Sikujua. Sikujua kaletea malalamiko, unampiga na hela zake kutoka kwenye biashara unamuibia. Kwa sababu gani?
Mamko anachanganya.
Na kuchanganya kitu gani?
Sasa mbona hivyo vitu mimi sina? Huyu mke wangu mimi naishi naye kwa amani kabisa. Tena nampenda huyu. Changanya.
Sio na kuchanganya baba mkwe. Sikujua kila siku napata mashtaka kwa Sikujua na kwa majirani wote wanakuja wananiambia mimi. Sio kama siumii mimi mtoto wangu.
Sikia mamko. Wewe wajua mambo ya walimwengu. Ah, ni walimwengu unakugeugea maneno. Unajua watu hawapendi mimi na wewe kuna tuko pamoja hivi. Umeona? Mimi nampenda. Tena muda mwingine namtia hapa. Hapa kaa hapo. Nampeleka chooni. Sasa watu wakiona vile ndio kupakupa maneno hayo.
Sasa mkwe wangu ungekupa unampenda huyu hivi angekuwa anakuja analia huyu. Hela ya kula umwachie.
Wewe.
Akirudi unampa kipigo. Hela zake kutoka kwenye biashara unachukua. Kwa sababu gani? Kukuozesha mtoto imekopo shida.
Wewe. No switch. Haina shida. Nashukuru mamkwe umefunguka hivi. Umenyaka wewe. Hayuko hivi hujapinda pinda. Usikiza. Tusikie kesi. Hivi vitu vyote ulivyozungumza. Achana navyo hivi.
Na uachane navyo kweli.
Maisha leo.
Ukirudia tena sasa hivi alipeleka kwa baba yake. So umeona nimewaita mimi?
Wewe, achana naye huyo. Baba mkwe, achana naye. Hiyo sirudi tena. Kongo naishi naye kwa amani kabisa. Maisha hayo.
Mama, ngoja nikachukue maji ya kunywa.
Pumzika mwanangu. Unaona hiyo hali yako? Ngoja ni.
Ah, we, sister. Sister. Subiria. Yaani pale. Ulivaruka. Kuna vitu vimegongana vimenichanganya. Haina haja ya kupindisha pindishia maneno. Yaani kiufupi, wewe kupenda. Nataka nikuoe wewe mke wangu.
Muoe nani? Mimi mkwe unataka kunioa?
We.
Mama Sikujua.
We.
Una haya wewe?
Kumbe mke wangu.
Nakuuliza una haya wewe?
Chana nayo.
Kama mkwe.
Viatu vyangu viko hapo.
Namuuliza nani? Kwani ulikuja na mimi hapa?
Mke wangu. Wenzetu. Bye. Yaani hapo. Najua nimeng'oa mtu wa maana.
Ondoka wewe. Changamka, pita mbele huko. Wewe mwanaume pita mbele. Mimi nalinda mzigo wangu. Oh! Wangu. Oh. Changanya.
Ndugu yangu Samira, tunaleta hapa ndio unakufahamu kuhusu ndugu yetu Sikujua, changamoto anayopitia, ukija kuangalia na hali aliyokuwa nayo pia ilizishi. Nilichokiona mimi, tungeenda kumchukua Sikujua na kuja kuishi naye hapa, kwa sababu pale nyumbani kwake ndio hivyo, unafahamu mume anavyomnyanyasa, kipigo, na kuja kuangalia na hali aliyokuwa nayo. Kiufupi sijalizika nayo. Kwa hiyo nilichoomba tungeenda kumchukua Sikujua na angekuja kuishi hapa, huenda angepata hiyo furaha anayohitaji. Maana kwa sasa hivi kiufupi hayuko sawa na ipo tofauti na alivyokuwa mwanzo. Au unaonaje ndugu yangu?
Leila, nimekusikiliza vizuri tu na nimekuelewa. Mimi sio kama simuonee huruma Sikujua, yaani namuonea huruma sana. Na yani namuonea huruma kwa ambayo anayopitia, na hata nishajaribu kukaa naye kumuelewesha, lakini ilikija swala la kusema kwenda kumchukua kuja kumleta hapa nyumbani kwangu kuja kukaa naye, yaani kuna ugumu, kwa sababu unafahamu fika yule ni mke wa mtu. Kwanza ulijue hilo. Pili, ana wazazi wake yule. Sasa tukitoka mimi na wewe tukaenda tukamchukua Sikujua tukamleta hapa kaja kukaa, japo sawa hapa ndio nafasi ipo, atakuja kukaa. Yule mume wake tutamwambia nini? Na akifahamu kwamba yupo hapa nyumbani kwangu anakaa, itakuwaje? Wazazi wake pia, jamii itanielewaje mimi? Yaani nimeenda kuchukua mke wa mtu, sema kwamba ameenda kuchukua mke wa mtu kuja kukaa naye pale ili sijui yani kwa sababu ipi yani? Yeye kama yani mimi kama nani? Yaani kiukweli kwangu siwezi yani. Siwezi.
Sasa utafanyaje ndugu yangu? Ila kama nina wazo, unaonaje tukitoka hapa tukaenda kwa wazazi wake na Sikujua, tukaenda kuomba ushauri au tukaenda kuomba nafasi ya kumchukua Sikujua kuja kuishi naye hapa, aone kama itakuwa ni jambo la busara pia na itakuwa ni furaha pia hata kwa upande wa Sikujua.
Labda hapo kidogo kama nimekuelewa hivi, lakini sasa kabla hatujaenda kwa wazazi wa Sikujua, inabidi kwanza tukae naye mwenyewe Sikujua kwanza, tumueleweshe. Kama na yeye yupo pamoja na sisi, basi tutaenda kwa wazazi wake, wakitukubalia tutamchukua, tutakuja kukaa naye hapa. Lakini tusianze kwanza kwenda kwa wazazi kabla hatujazungumza naye mwenyewe Sikujua, kwa sababu yeye ndo mlengwa na yeye ndo anaopitia hayo yote, wala wazazi wake yaani hayo wao hata hayawahusu wala hayawaumi, ila yeye Sikujua ndo anayeteseka. Kwa hiyo tuzungumze na yeye mwenyewe kwanza, akilizia yuko pamoja na sisi, basi tutaenda kwa wazazi wake.
Basi sawa ndugu yangu, tupange siku au tupange muda tuende kwa wazazi wake na Sikujua, kitachojiri basi tutajua kufanya, ili tu mradi ndugu yetu apate furaha aliyopoteza hapo awali. Haya, mimi naenda.
Poa. Karibu, hata sio usindikize. Nimechoka jua kazi.
Sawa.
Niache usishike wewe.
Nakushika hela yangu hapa, unachukua hela yangu.
Wewe sasa hiyo achana mimi wewe.
Sitaki hela yangu, niachie hela yangu bwana.
Wewe sasa kupigwa wewe niache, niache.
Mimi nataka hela yangu.
Wewe wewe niache.
Nataka hela yangu bwana.
Wewe mwanamke wewe unatafuta.
Hiyo hela yangu sasa unaenda nayo wapi?
Wewe niache. Yaani wewe mimi niache kufanya vitu vya maana kwa sababu ya hela yako wewe.
Hela yangu mimi, asa hela yangu mimi ya biashara, kesho nitafanya nini biashara na hela yangu naondoka na wewe?
Wanchanganya. Sasa wewe mimi hela nakugombolea viatu vyangu kwa mazabibu. Ila mimi nisiende kugomboa viatu vyangu kwa sababu ya biashara. Wanchanganya. Kugomboa viatu vyangu kwa mazabibu.
Mimi nataka hela yangu bwana, hiyo hela ya biashara bwana.
Tulia wewe. Mimi ndo mwanaume, mimi ndo kichwa cha familia. Wanchanganya.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma.
Ya mbele ndo ya kutazama, ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda.
Kweli mguu wa kutokea Mtume kauombea. Pibuo. Mtoto wa mama muuza pombe, mama ubanda. Anchanganya. Yaani wewe imekuwa kama bahati vile. Mimi na wewe kukutana hapa. Nilikwenda huko kwa mama yako. Kikubwa nilikuwa nataka viatu vyangu. Tena nimekuja kama ligado. Shika hii. Kamwambia lake hapa, nataka viatu vyangu.
Mama viatu kashauza.
Wanachanganya. Sasa viatu auze. Viatu hivyo vya kwake. Yeye anadai shilingi 1500. Vile viatu nimenunua 25,000. Sasa 1500 kwa viatu vya 25,000. Wanachanganya.
Amesema anakudai na hela katika lipa nunua viatu labda lipe hela yake.
Sasa sikiliza. Yeye yake hiyo haina thamani ya viatu vyangu. Kikubwa sasa sikiliza. Sasa hivi hapa hela hii nenda kwa Mavinibu, nenda kupata vitu vyangu. Sasa mwambie kabisa namfuata huko huko. Nikute viatu vyangu ama nikute 25,000. Mbwa wewe.
Utaviona wenyewe bwana.
Anachanganya. Oh, ufikishe salamu hizo.
Wai mchicha matembele kisamvu. Jamani, mboga mboga zinapita. Mchicha matembele kisamvu. Jamani, wai mchicha mchicha. Mchicha matembele. Jamani, mchicha matembele unapita. Kisamvu jamani kwa ubwabwa. Wai mchicha. Mchicha mchicha. Mchicha matembele kisamvu. Wai mboga mboga jamani zinapita. Wai mchicha matembele kisamvu. Wai mboga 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 mboga. Wai mchicha matembele kisamvu. Mchicha mchicha. Mchicha matembele kisamvu. Wai mboga mboga jamani zinapita. Matembele mchicha kisamvu. Wai mboga mboga. Jamani kisamvu kwa ubwabwa. Mchicha matembele kisamvu jamani. Mboga mboga. Mboga mboga jamani, mchicha matembele kisamvu. Wai mchicha matembele kisamvu. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Mchicha mchicha. Jamani dada, mchicha. Matembele. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Jamani mboga mboga zinapita. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Jamani mboga mboga. Kaka mboga. Haya. Haya. Mchicha mchicha. Mchicha matembele kisamvu. Jamani mboga mboga. Wai mboga mboga hizo zinapita jamani, mchicha fungu mzigo. Jamani mchicha mchicha.
Matembele, mchicha ya spinachi. Jamani, sasa hivi. Jamani, matembele kisamvu. Haya jamani. Haya,
Tunakula shombo mchicha.
jamani, mnionee huruma mwanamke mwenzenu na hali yangu hii. Chukua hata mmoja. Haya. Kweli. Ui. Mchicha, mchicha. Mchicha, mchicha, matembele kisamvu. Wai mboga mboga jamani zinapita. Mchicha, matembele, kisamvu.
Oh, Zabibu.
Shoga yangu, za siku.
Ambie. Safi, si wewe?
Safi, siku mbili sikuone, haupo au?
Nipo hapa mtaani ndugu yangu, nahangaika hangaika tu.
Bora shoga yangu nilivyokuona. Hivyo upo kweli?
Nipo.
Shoga yangu mzuri, nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na shida.
Shida gani tena hiyo?
Si pale ninapokaa nyumbani kwetu pale kwa mama. Mama kaja mtu pale mnywaji pombe anataka niozeshe.
Makubwa.
Na mimi ndo sitaka hata kuolewa naye huyo mnywaji pombe. Hivyo mama ndo kasema kama sitaki kuolewa naye pale nyumbani nifanyaje? Nitoke. Na mimi ndo akanitoka, nasema kuenda hata sipajui.
Yaani shoga yangu kuhusu sehemu ya kukaa hata usipate shida. Maana hapa ndo ushafika. Yaani tufanye kama ndo ushachukua vilago vyako na ushaingia sehemu husika. Kusema wewe nikuchukue wewe uje kuishi kwangu mimi au uje kuishi kwetu. Hapo sio kweli. Hapo nimekudanganya. Ila naweza kukuchukua nikakupeleka kwa shoga yetu Samira na ukafika ukaishi na maisha yako yakaendelea kama kawaida.
Sawa shoga yangu, nitashukuru kwa hilo. Ila naomba kuuliza kwanza. Hivyo atakubali kweli huyu mtu?
Asikubali kwa nini ndugu yangu eh? Hana roho hiyo kabisa. Kifupi hana roho ya kwa nini? Hana kinyongo na mtu. Yaani ukienda pale ukimuelezea bwana mimi na shida hii na shida hivi na hivi na hivi, natafuta sehemu ya kujihifadhi, anakuchukua na kuhifadhi, maana ana nyumba kubwa tu na vyumba viwili, chumba kimoja hakina mtu wa kukaa. Kwa maana ukienda pale anakukabidhi kile chumba, unakaa na maisha yako yanaendelea. Huyo mama yako anasema eti anataka kuozesha huyo Chapombe, atatafuta mtoto wake mwingine atamwozesha Chapombe. Wewe wakati huo ushaepukana naye, upo kwa nani, kwa shoga yetu Samira, unakaa una relax. Sawa eh?
Haya, lakini tukienda kwa shoga yangu unaongea wewe.
Hayo mambo yote niachie mimi. Mimi si ndo mlengo ya maongezi hayo. Kwa yote niachie mimi. Mazao ushafikisha sehemu husika, wewe niachie mimi.
Ah, shoga yangu.
Ah, poa, mida.
Aya, kesho nitakuja kusuka sasa.
Haya, poa.
Aya.
Bye. Haya.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana.
Za saizi dada yangu, mimi ni yule ambaye nilikusaidia siku ile ukiwa unagombana na mumeo pale nyumbani. Unaonekana una mawazo. Tangu natoka kule nikikuangalia una mawazo. Shida ni nini? Au ugomvi na mumeo bado hamjaumaliza?
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama.
Tafadhali naomba uniambie.
Hata nikikwambia Huwezi kunisaidia chochote.
Sawa, siwezi kukusaidia, lakini naweza kukusaidia hata kwa maneno. Tafadhali naomba uniambie, maana tangu natoka huku na kuja hapa na kuona kabisa uko sawa. Tafadhali niambie.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama. Ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Jikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda. Onda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu.
Wewe wanchanganya. Hebu toa mguu huo. Mimi nataka nipite zangu hapo. Kwani hii njia umeiumba wewe? Mimi nakaa starehe zangu nyumbani nikatulia chali. Anchanganya. Bisha upite wala.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu magumu yakitupiga, siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana.
Mama. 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 Vipi mama, mbona upo hivyo?
Mawazo tu mwanangu. Maisha mwanangu, si unajua haya tunayopitia.
Mbona mimi maisha yazoea.
Ndio hivyo mwanangu.
Afu mama, kumbe kitu. Kule shuleni tumefundishwa kucheza.
Wewe kucheza hawa wapi na wapi mwanangu?
Najua. Nikuoneshe ninavyocheza.
Cheza nione.
Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ili noma noma limemkuna kwenye mtima. Sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Asa jipepe. Shamaliza.
Unajua mwanangu. Haya.
Inuka nawe ucheze.
We na hili tumbo. Aka mwenzangu. Wewe ingia ndani, nenda kale chakula ngoka pale kwenye meza.
Afu mama, mimi napenda ukiwa hivyo. Ukiwa na furaha.
Haya mwanangu, nashukuru. Sawa. Nenda na begi, unamwachia nani? Nenda nalo kabisa ndani.
Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria, subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia.
Sasa mama, mwanaume mwenyewe ndo huyu, ukaniambia nimlete umuone, huyu ndo mkweo.
Baba unaitwa nani?
Naitwa Bucheka.
Nani?
Kwa majina yangu naitwa Bucheka.
Unafanya kazi gani?
Kikweli sina kazi maalum, ni mitikasi tu, kunavyokucha ndivyo navyopambana.
Mbona unaonekana kama mvuta bangi?
Mamkwe, mbona bangi ni kitu cha kawaida tu.
Mama. Sasa maswali gani namuuliza mkweo hayo?
Hutaki nimuulize?
Sasa mama.
Oa, wewe vipi mtaani kwetu mboi? Oa, vipi mtaani kwetu babu?
Wasikia, mi sijaja kwa ubaya hapa, niko ukweni.
Au vipi? Bi mkubwa hizi dharau ujue. Bi mkubwa haya ni madharau bi mkubwa. Bi mkubwa unanipanda kichwani, unanivunjia heshima mimi mtoto wako bi mkubwa. Au vipi? Huyu mshamba mimi namfukuzisha mtaani kimkuta dogo janja, wewe unamkaribisha mtaani bi mkubwa, inawezekana vipi? Bi mkubwa ndio mchezo wa darasa la pili ujue. Yaani unanibia penseli yangu afu unasaidia kutafuta bi mkubwa, hizi dharau ujue bi mkubwa. Wewe mshamba jichenge mtaani kwetu.
Wasikia, ukitaka shari tukutane mtaani, hapa mi niko ukweni.
Au vipi? Kibabe yani.
Oa we shemeji.
Kinyasa yani. Ni shemeji yako au vipi? Utamisha shemeji yako na hujatoa. Oa eh. Oa jichenge mtaani kwenu. Jichenge mtaani kwenu. Oa, mimi naingia ndani sikukute hapa mbona. Naingia ndani sikukute. Oa. Siku ile nakuja sikukute hapa. Ale mshamba atasahau baba wangu. Toka. Kubali mzee dharau ujue wewe mtu ameshapromosha shanda mtaani kwa. Oa bi mkubwa. Nimezingua wewe. Bi mkubwa haya ni madharau. Bi mkubwa haya ni madharau. Sabi, mamako atadharau ujue. Oa, nyinyi mmetadharau bi mkubwa na mwanao mshazingua ujue. Ule mshamba mimi namfikisha mtaani, mnamkaribisha mtaani kwetu. Mtaani kwangu na pesa yake nipo. Sasa mchukuliaje huyo? Bi mkubwa, hizi dharau, mimi sifagilii dharau ujue. Bi mkubwa katika siku ambayo umezingua leo umezingua. Yaani bi mkubwa umezingua yule mimi mbaya wangu bi mkubwa ujue. Alafu bi mkubwa nikwambie kitu. Hii dabi ya watani bi mkubwa. Hii ni dabi ya watani, haina kutoka bila. Afe beki, afe kipa, lazima mshindi apatikane bi mkubwa leo. Yani bi mkubwa leo umemtia ghadhabu ile ile, bi mkubwa umemtia ghadhabu. Oya, bi mkubwa. Sababu mdogo wangu, mamako kashazingua. Yaani leo mmenivunjia heshima wote wawili. Tuna wewe sisi nimemsha bi mkubwa wako umetolea mshamba. Unampiga mtani kwetu mshamba kama yule. Baridi. Bi mkubwa, baridi. Mshamba wako leta salamu, umemtumisha mtaani yule mtoto, mimi namfukuza mtaani, siku na mdogo wangu mleta mtaani. Baridi.
Zabibu.
Oh.
Za saa hizi?
Salama, kwema.
Kwema. Mume wangu yupo kwenu?
Kwani kwako hajafika?
Bado hajafika.
Kwa nyumbani kule hayupo.
Mimi nikajua ipo kwako. Kwa hiyo kama kwako yeye hayupo, labda ukaangalia kwenye vilabu vya watu wengine huko.
Basi haya.
Haya sawa.
Kwa heri.
Haya.
Mwanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye
Kitu chenyewe kuna mchumba katokea anataka mke.
Katokea wapi mchumba?
Anatokea hapa hapa kwenye hizi biashara zangu.
Mama. Hivyo kweli mimi unionyeshe na mtu anakuja kulewa pombe hapa, anakunywa hapa, anajikojolea, mimi ndo anioe. Yaani sikujua, namuona kabisa anavolewa mume analewa mipombe huko, analala hapa hapa, anajikojolea hapa hapa. Leo mimi ndo niolewe naye.
kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limetetereka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana. Wanalewa anachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana. Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia.
Kwani mama, baba yuko wapi?
Mwanangu, babako alipo hata sijui. Maana kutwa nzima nilifanya kazi ya kumtafuta yeye. Na mpaka sasa jioni muda napita pale nikakutana na Zabibu, nikamuuliza nikamwambia baba atakuwepo kwao. Akaniambia hayupo. Nikatoka napo nikaenda mpaka kwa Mavinibu, hayupo. Mwanangu, hata si babako yuko wapi.
Sasa mama, kama baba amepata matatizo.
Kwa kupata matatizo sio kweli. Labda tu atakuwepo katika ulabu mpya ambao mimi sijui. Hapo wewe mwanangu lala. Kesho asubuhi tutajua tunamtafutia wapi babako mwanangu. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa. Siku mwema.
Na wewe.
Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limetetereka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana.
Dada. Dada. Hivi umenionea mume wangu?
Dada, hiyo ndo salamu. Mimi ninavyojua Tanzania tunasalimiana kwanza, alafu ndo unauliza. Kwa hiyo umeuliza tu, unaona mimi ukinisalimia nitafaidika sana.
Samahani dada yangu, nishavurugwa hapo mwenzio. Na siku ya pili mume wangu sijamuona. Ndio maana nikakuuliza umenionea mume wangu.
Siku ya pili?
Ndio.
Mimi sijamuona mumeo.
Basi haya.
Kama utamwona mume wangu mwambie mkewe namtafuta.
Sawa, hamna shida, mimi nikimwona nitamwambia.
Haya, bye.
Basi kujua. Basi kujua naongea na wewe.
Niambie mke wangu.
Vipi hiyo simu isio zima? Mamangu. Hivi unajua mimi sikujua jana nilimuita na mume wake. Nimewaita hapa na mume wake wamekuja vizuri tu hawajagoma. Ila nimewaweka kikao, nimeongea nao. Nimeongea nao hapa wakanielewa. Nikamwambia mmenielewa? Mama tumekuelewa. Mama sikujua, mama naomba maji kanisaidie maji ya kunywa. Mimi tena ninanyanyuka naambia wewe pumzika na hilo tumbo. Mimi ngoja nikakupe maji. Si ndio anatokea mume wake? Ananiita we sister simama. We sister simama. Mimi tena nimesimama ninaangalia hivi. Kumbe mume wake sikujua. Ananiambia ananipenda.
Unasemaje wewe?
Mume wake sikujua ananiambia ananipenda.
Hivi mke wangu, mara kwanza si nilikwambia mimi waite tukae wote kikao tuongee nao. Wewe ukaenda ukaita kinyemela.
Pia mimi mzazi nimewaita, nimeongea nao. Nikiona hawanielewi, nitakufikishia wewe.
Kwa hiyo humu ndani ushaanza kunisahau, ushaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Hapana mume wangu.
Hapana nini? Kwa sababu ninachoongea mimi wewe hutaki kunisikiliza. Mara kwanza mtoto amekuja hadi hapa, eh? Amekulilia shida, mama nina shida hii na hii, lakini wewe umeshindwa kumsikiliza na ukamrudisha kule kule kwenye matatizo. Tumerudi umeniambia, nikakwambia mke wangu hicho ulichofanya ni makosa, na ukakiri ukasema mume wangu sitakirudia tena. Sawa? Nikakwambia basi hebu waite tuongee nao. Lakini sasa tena ukaenda ukawaita kinyemela ukaongea nao peke yako. Shida yako nini? Shida yako mwanangu arudi kwenye ile shida tena, si ndio?
Sio kama nakudharau mume wangu, wale wote watoto wetu. Lakini ninavyokuona wewe uko busy na kazi zako, mimi nimewaita nimeongea nao. Nilijua watanielewa. Na yule mwanamume vokuwa na akili anatongoza hadi mimi mkubwa hivi ana akili vizuri kweli yule.
Nisikilize kwa makini. Sawa? Ninachotaka sikujua arudi hapa. Sawa? Kama ni taraka basi itamkuta hapa. Ama raha ampe asimpe, lakini sikujua arudi hapa tena leo hii.
Ulivyomuozesha mume wangu ndo ulivyomwambia mume wake. Akimleta hapa sikujua asimlete na talaka. Hapa sikujua hawezi kukaa.
Hawezi kurudi, si ndio?
Hawezi kurudi.
Hawezi kurudi.
Atakaa huko kwa mume wake.
Sasa sikiliza. Kama mimi ni baba mwenye nyumba hii nyumba hii, sawa, sikujua atarudi. Kama sio baba mwenye nyumba, basi sikujua hawezi kurudi.
Sio kweli.
Sio kweli eh? Wewe si unaona sio kweli? Sasa leo utanijua kwamba mimi ni nani. Ngoja namfuata huko huko tena sasa hivi.
Haya, sawa.
Odi.
Karibuni.
Ngoja nikapumzike. Hamna haja ya mkeka tutakata hapa.
Za kwenu? Salama si. Safi, karibuni.
Ndugu yangu, ujue ndo kama huo unauona. Bibi kanikuta kwenye pika pika zetu huko. Akanisimamisha akaniambia, ndugu yangu, bora nilivyokukuta, bora nilivyokuona. Mwenzangu mimi nina shida. Nikamwambia shida gani hiyo? Akaniambia yale mateso anayopitia sikujua. Na yeye ndo anataka mfike hayo hayo. Mama yake anataka kumuozesha na muuza pombe na mnywa pombe. Kwa hiyo bibi huyu hilo neno halitaki. Kwa hapo nielezea na akasema sehemu ya kuishi pale, yeye sehemu ya kuishi hana. Nikamwambia basi nitakuchukua twende kwa shoga yetu Samira. Angalau tukamuomba ukajishikisha pata siku mbili tatu, utapopata maisha yako, utapopata kuwa vizuri, basi utaondoka. Lakini kwa siku mbili tatu hizi Tukamuombe nani shoga yetu Samira, ukajishikishe kwanza. Akasema sasa hamna shida. Kwa hiyo ndo akajipanganya huko, tukaja hapa.
Leila shoga yangu. Sawa, najua kwamba hayo ni matatizo na kama ninavyoona sikujua labda yanayomkuta yale ni changamoto, lakini sasa yani ilikuwaje? Kwani usianze kwanza kuja kunishauri au kuniambia mimi kwanza, alafu ndo tukakubaliana ukaenda kumchukua? Yaani imekuwaje unaniletea mgeni bila taarifa yoyote?
Sasa Samira ndugu yangu ningefanyaje? Maana kanikuta huko kwenye mihangaiko yangu kama nilivyokuambia. Akaja akanielezea na kuja kuangalia huyu mwanamke mwenzetu. Unafikiri mimi yani ningefanyaje hapo unavyofikiria? Nika sina jinsi ya kufanya, nikamkubalia na nikamwambia panga hiyo siku, utaona hiyo siku kwako ina nafasi twende. Kwa hiyo ndio hivyo kaja kanifuata, bwana mimi nipo tayari. Ndio tukapanga virago hivyo tukaja.
Shoga yangu, naomba unisaidie, maana mimi sina tena sehemu nyingine ya kwenda. Mama yangu kule anakunyonyesha mwanaume nisiomtaka. Mwanaume analewa, anakunywa pombe, anajikojolea pale pale. Kwa hiyo sitaki anikute kama alokuta sikujua. Naomba unisaidie shoga yangu.
Basi sawa, mimi nimewaelewa, nimekukubali, nimekupokea. Karibu, tutaishi wote hapa pamoja kwa shida na raha. Karibu.
Ah, shoga yangu asante.
Basi ngoja kakuwekea mabegi yako ndani.
Oa, anabidi amalizwe huyo mwanangu. Unajua mwanangu tukimwacha hai mwanangu itakuwa micholesho kwa mtaani atajazia nzo mwenyewe mwanangu unajua.
Oa, sikia, hiyo sio oda tuliopewa. Maelekezo ni hivi, ni kumtesa kieleweke. Ukisema umuue itakuwa jau.
Oa ba mdogo ukisema mwache hai huyo mwanangu itakuwa micholesho ataenda kukucholesha mtaani ba mdogo mbona kama uelewi? Yaani anabidi afe, anabidi afe.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa ukishika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama. Ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda. Onda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula mbivu, malipo kwa Mola wako utalipiwa.